Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Doto Zanzuri Rudeha, ndio diwani wa kata ya Buhalahala. Mimi nimepata taarifa asubuhi kwamba eneo barabara ya Bugomola Road pamejaa maji, lakini nikafika na nimekuta wananchi wengi wamekusanyika. Tumezungukia zile familia zilizoingiliwa na maji takribani kaya 30. Lakini kama sisi serikali na kweli, na ukiangalia na hali ya mwaka huu kama tulivyotangaziwa kwamba lazima tukae na tahadhari, na sisi kama serikali tunazidi kutoa elimu kwamba sehemu ambapo kwenye mikondo ya maji lazima tuwe makini sana. Lakini bahati nzuri serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan alituletea fedha kwenye barabara ile ya pili ya Mwatulole Center, kwa sababu ukiangalia jiografia yetu ya Mwatulole pako bondeni. Kwa hiyo tumeletewa fedha kujenga lami ambao lami inatoka Center Mwatulole mpaka Lukalanga mpaka barabara ya Nyankumbu. Kwa hiyo nadhani na maji mengi yanatoka pale center. Kwa hiyo yanakuja huku barabara ya pili Bugomola Road. Lakini bahati nzuri wakandarasi wetu wanaanza kujenga muda si mrefu, na wanaanza masika haya kwa sababu tuliwaambia waanze masika kulingana na barabara jinsi ilivyo, ili kupata ufumbuzi wa maji kwamba haya maji yanaweza tukayapeleka wapi. Kwa mimi ni watoe hofu tu wananchi wa Mwatulole, serikali ipo sikivu, inaendelea kufanya kazi. Na lingine la tatu, tumejipanga. Barabara hii ya Bugomola ilikuwa haina mitaro, lakini bahati nzuri tumewekeza pale, tumetengeneza chini ya milioni 315. Tumetengeneza ile mitaro na lengo letu ni kuu ni kuyabeba yale maji kuyapeleka barabara ya Ndono. Kwa hiyo bahati nzuri nimeongea na meneja wa TARURA na bajeti ipo, tunaenda kuitenga muda si mrefu ili kuibeba kujenga ule mtaro mpaka pale Ndono. Kwa mimi niwatoe wasiwasi, niwaombe sana wananchi, ni kweli maji yamejaa, lakini muda si mrefu hii haza itaondoka. Lakini lingine nimeongea na meneja wa TANROADS, amesema sisi tukiafikisha maji pale Ndono, wao wamejipanga yale maji watahakikisha watayapeleka kwenye mkondo wa maji mahali yanapoelekea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana na familia zote hizi zilizopata shida, nimezungumza na DC ile asubuhi, akasema atatuma timu ya maafa kuja kuchunguza na kuja kuwasaidia kaya zote zilizopata maafa. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi, serikali ipo inaendelea kufanya kazi na inaendelea kuwa pamoja na wananchi. Tunashukuru Mungu kwanza hakuna maafa yaliyopatikana isipokuwa kuingiliwa na maji ndani ya familia. Lakini utengaji wa fedha tumetenga, tunaenda kwenye bajeti hii kwa sababu hii imekuwa ni ghafla na maafa kama maafa waga hayaangalii. Kwa hiyo sisi kama serikali tutahakikisha tutajipanga hata kutoa mfuko wa dharura, kwa sababu kuna mfuko wa dharura. Juzi juzi tulipata maafa, kuna shule nyingi zilizuliwa na upepo, tulitenga karibia takriban milioni 20 na zile fedha tumeshazielekeza mahali pa kwenda kwenye zile shule. Lakini nadhani na hii haza lazima kama sisi serikali tutakaa. Bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya fedha na uongozi, kwa hiyo nitahakikisha adha hii iliyotupata katika Mwatulole hii nitaiwasilisha haraka. Lakini bahati nzuri na mkurugenzi nilimpa taarifa, DC na yeye nilimpa taarifa, nadhani watu wa TARURA na wao wana taarifa na ilikuwepo hapa na TANROADS wanajua. Kwa hiyo na hakika katika uongozi wote huo waliopata hizi taarifa tutaenda kulifanyia kazi haraka. Lazima tutenge fedha za kuondoa hii adha.